Leo nimekuja kuzungumza na wewe kitu kinaitwa najua. Najua. Nyamazeni kimya. Haleluya. Mwambie jirani najua. Sasa unajua nini? Kwenye maisha yetu kuna vitu vingi tunavijua. Lakini kuna vingine tunavijua lakini hatujawahi kuviishi. Tunavitamani. Haleluya. Lakini nitazungumza na Mungu anisaidie kwa dakika hizi chache ili uweze kupata kitu kutoka kwa Bwana. Naomba unifungulie kile kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa kwanza.
Amen.
Wafalme wa Pili sura ya 2.
Amen. Amen.
Yeah.
Ikawa hapo Bwana wa elfu kubwa
Ikawa hapo Bwana Mungu mwenyewe
alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni
alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli,
kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgali
Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha.
pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha,
Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Mungu mwenyewe amenituma
tafadhali kaa hapa, maana Bwana wa elfu kubwa amenituma niende mpaka Betheli.
niende mpaka Betheli.
Elisha akasema,
Elisha akasema,
Bwana wa elfu kubwa aishivyo
Mungu mwenyewe aishivyo na roho yako mwenyewe inavyoishi, siwezi kukuacha.
na roho yako iishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli.
Wakashuka tena mpaka Betheli.
Basi wana wa manabii
Wana wa manabii walikuwapo huko Betheli, wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Mungu mwenyewe atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako?
walikuwako Betheli, wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana wa elfu kubwa atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akasema,
Elisha akawajibu, naam, najua.
naam, najua, Nyamazeni.
Nyamazeni. Weka koma hapo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaona jinsi ambavyo maisha ya Elisha alivyojua kusudi la Mungu kwenye maisha yake kupitia baba yake wa kiroho ambaye alikuwa anaitwa Eliya. Haleluya. Sasa hapa kuna vitu viwili. Natamani katika roho Mungu atusaidie sana tufahamu kwamba kumbe kunao manabii, na manabii siku zote ni jicho la Mungu na wanaona kweli, na wanachotamka ni Mungu ametamka. Wale manabii waliona, walijua, walitambua ya kwamba kweli wakati wa Eliya kuondoka umefika, lakini Elisha atabakije? Haleluya. Unaona kuna watu unaweza ukawa nao kwenye maisha yako, lakini kama hujui kusudi la Mungu kwenye maisha yako, yule mtu anaweza akakuangusha au anaweza akakuinua. Naomba Mungu tuwe na watu ambao wanaweza wakatusaidia sisi tukajua kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Sio kila rafiki anaweza kuwa rafiki yako au wa mtu wa faida kwako. Ni heri ubaki na Mungu kuliko watu. Watu ni watu. Haleluya. Hawa walikuwa ni manabii, walimjua Mungu kweli kweli, na walichokiongea kilikuwa ni sahihi kabisa. Wakamuona Elisha kwamba muda si mrefu ataachwa. Kwa hiyo walikuwa wanakatiza maono ya Elisha kwa kesho yake. Wakataka yule Elisha awasikilize kwa sababu ni manabii na wanaweza ukawasikiliza na ikawa ni sahihi pia. Haleluya.
Amen.
Lakini unajua nini? Tuko hapa, kuna watu hawajajua. Mungu amewaweka hapa, amewapa baba wa karibu nao, amewapa mtu ambaye wanaweza kumpata wakati wote.
Wanaweza kuongea naye chochote, lakini wakajisahau, wakazani yule baba ni mtu wa kawaida kwao, na yeye akajifanya ni wa kawaida kwao. Hawajui wanapoteza nini. Lakini ukiwa na mtu ukatambua mafuta alionayo, utasikiliza sauti yake.
Amen.
Hata ukiongea naye utaongea naye kwa hekima.
Yes, sir.
Hautaweza kukaa naye kama kawaida.
Kabisa.
Lazima tutambue mafuta ni tofauti.
Amen.
Tumezidiana.
Kabisa kabisa.
Huwezi kuniambia Magdalena naweza kuwa sawa na Joakim.
Haiwezekani.
Haleluya.
Yes.
Lazima mmoja ashuke alafu mmoja apande.
Amen.
Hapo tutampata Mungu.
Amen.
Lakini Magdalena akawa sawa na Joakimu, Mungu tutampataje? Watu watashindwa kuelewa Mungu ni yupi kati yao. Tumsikilize nani kati ya hawa wawili? Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunapoenda kiroho tunatakiwa tutambue nafasi zetu.
Amen.
Elisha akasema, kama roho yako ishivyo na roho yangu ishivyo, mimi sikuachi. Tutaelekea wote Gilgali, sikuachi.
Amen. Amen.
Wakaenda kweli. Katika Gilgali kulikuwa na manabii. Manabii wako kila mahali.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Manabii wamekaa ng'ambo wanawasubiri. Wakamfuata Elisha, wakamwambia, hivi unajua ya kwamba bwana wako atatwaliwa leo? Elisha akawaambia, najua, nyamazeni, kaeni kimya, najua ninakoelekea, najua nitapata nini, najua neema alionayo Eliya naielewa sana, na mimi sitaki nipungukie.
Amen. Amina kubwa. Amen. Yes. Amen.
Siwezi kusikiliza mtu mwingine.
Amen.
Ninaye mtu mmoja tu ninayepaswa kumsikiliza ambaye ni Eliya peke yake. Tukitamani kuwa na baba mmoja utamwona Mungu.
Amen.
Lakini leo hujulikani baba yako ni nani. Mara uko kanisa hili, mara uko kanisa hili. Yaani hata we mwenyewe hata ukifa hujui utazikwaje. Si tuko hapa. Kuna watu hawajui nani anaweza kusimama kwenye msiba wao. Maana hajulikani, atatokea Kimara, atatokea Mbezi, atatokea Maramba, au baba yake ni nani? Haleluya. Lazima tukubali kuwa na mtu mmoja, na huyo mtu awe ni maalum kwako na special kwenye maisha yako.
Amen.
Chochote utakachofikisha kwake, ni rahisi kuzungumza na wewe, ni rahisi kukujua, ni rahisi kukuombea, ni rahisi ukapokea alichonacho.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Elisha akasema, najua, nyamazeni.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Akasonga mbele, hakutaka kuendelea kusikiliza nini wanaendelea kumweleza.
Amen.
Akaondoka na Eliya, wakaendelea mbele. Nini kilitokea?
Amen. Akasema, naam, najua, nyamazeni.
Najua, nyamazeni.
Eliya akamwambia,
Eliya akamwambia tena Elisha, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko.
tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Mpaka Yeriko. Elisha akasema,
Elisha akamwambia tena Eliya, kama Bwana wa herufi kubwa Mungu mwenyewe aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha.
kama Bwana wa herufi kubwa aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha.
Ni nani katikati yetu anaweza akawa na ujasiri wa kutamka matamshi hayo?
Nao
Umetishiwa tu kwamba wewe ukienda kwenye hilo kanisa lako na kuacha, eti umemuona yeye kama ni wa thamani sana kuliko Mungu, eti nitaachwa. Unaamua usije kwenye madhabahu, sehemu sahihi ambapo ulikutana na Mungu, alafu hilo lijamaa lenyewe limekukuta ukiwa hapa, alafu wewe unamsikiliza kuliko Mungu mwenyewe.
I say,
Haleluya.
amen.
Tufunguke akili zetu.
Amina kubwa.
Hii ni wakati Mungu ameachia fahamu zetu kuwa mbali sana. Haleluya.
Amen.
Kuna vitu Mungu anafanya kwenye ulimwengu wetu, ni sisi tu hatujajua.
Kabisa.
Siku moja nikiwa ndani, wakati ninafundisha lile somo ulimwengu wa roho, nikamuuliza Mungu, hivi kama naweza kufundisha ulimwengu wa roho, mimi je, ulimwengu wa roho sijaingia, naomba nipajue ulimwengu wa roho ukoje.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Nikachukuliwa katika roho,
Mm.
nikaona niko na dada mmoja tunaelekea Kimara kama kwenye huduma hivi.
Mm.
Tulivyofika ile sehemu, lakini wakati tunapita nikasema hili eneo kama nina nyumba hapa. Lakini ile eneo kila siku namwambia yule dada, naliota kwamba kuna nyumba yangu hapa.
Eh. Eh.
Yule dada akaniambia, twende kwanza, tukirudi tupatafute.
Mm.
Tulivyofika pale kwa yule mama, ni sehemu, unajua Mungu anakuonesha ni kama sehemu ilikuwa ni mgahawa. Watu wanaingia, kuna soda, kuna vyakula, ni eneo la ibada, lakini katika roho unaoneshwa kama ni sehemu ya vyakula. Tulivyofika nikamwambia yule dada, sasa hapa nje nataka tumuone Mungu. Nataka tuingie humu ndani, hawa watu wasituone, yoyote asituone, nijue kweli huu ulimwengu wa roho tunaweza hata sisi tukaingia. Niko kwenye ndoto hiyo. Haleluya.
Amen.
Nikajikuta tukaingia na yule dada mwenzangu, hata simjui ni nani, lakini ni kama tunajuana kwenye ndoto.
Mm.
Tulivyoingia, nikaona tumepita. Mi sasa nashangaa wale hawajatuona. Wateja wako. Tukapita tukakaa meza fulani. Wakati tumekaa, yule dada mhudumu mmoja akawa akipita kwenye meza, akasema nahisi hapa kuna watu. Alafu anaiangalia ile meza, ananiangalia, anamwangalia, lakini hatuoni, ila ana hisia kali. Anasema hapa kuna watu. Nikamwambia yule mwenzangu, sasa mbona huyu kama anatuona? Akasema yeye hatuoni, ana hisia kwamba kuna watu, lakini hajatuona. Lakini yule dada akawa anakaza, akamwambia mwenzie, hapa kuna watu wameingia. Mwenzie akamwambia wako wapi? Wako hapa. Haleluya.
Amen.
Kuikata story hiyo, maana ile ilikuwa ni ndefu kama darasa kubwa sana na pana. Kwa hiyo tukatoka pale, nikamwambia hebu twende, udada atatuona. Tulivyotoka nikamwambia sasa tunaingia sasa kimwili. Tumeingia hivi, yule mama ametuchangamkia, jamani karibuni, tumewasubiri sana, vipi mnaendeleaje? Haleluya.
Amen.
Sasa ukikaa na kutulia unajiuliza ilikuwaje? Yule dada alihisi. Yule dada ni nani? Kwa nini alihisi alafu hakuwa na uhakika? Ndivyo kuna wakati hata sisi unaweza ukaingia ndani kwako ukahisi kuna mtu, ni kweli kuna mtu. Haleluya.
Amen.
Ndicho nilichojua. Kumbe tunaweza kuwa na mawazo ya kuhisi na ni kweli kile kitu kipo, japo hatukioni lakini kipo.
Kabisa. Mm.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunaendelea kutafakari ulimwengu wa roho, tutaendelea kuujua vizuri.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Anamwambia mimi Bwana sikuachi, kama roho yako ishivyo ndivyo na mimi roho yangu itaishi, tutaenda pamoja, sikuachi.
Mm. Amen.
Ehe.
Basi nao wakafika Yeriko.
Walipofika Yeriko,
Wana wa manabii
wale wana wa manabii wengine wa Yeriko,
waliokuwako Yeriko wakamkaribia Elisha wakamwambia,
wakamkaribia tena Elisha, wakamwambia, je,
Je, unajua ya kuwa Bwana wa elfu kubwa?
maneno yale yale aliyoelezwa pale Gilgali ndio hayo hayo amekuja kuambiwa Yeriko.
Ndiyo. Yes.
Anasema unajua ya kwamba Bwana wako atatwaliwa leo. Ehe.
Akajibu, naam, najua, nyamazeni.
Akawajibu, naam, najua, nyamazeni. Ehe.
Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa.
Eliya tena akamwambia, tafadhali, mara ya tatu hiyo, kaa hapa.
Maana Bwana amenituma niende mpaka Yordan.
Maana Bwana amenituma tena niende Yordani.
Akasema Elisha,
Elisha akarudia maneno yale yale.
Kama Bwana wa elfu kubwa aishivyo,
Kama Mungu mwenyewe anavyoishi na roho yako ishivyo, sitakuacha.
na roho yako iishivyo, sitakuacha. Wakaendelea mbele.
Haijalishi ni mara ngapi umeninyamazisha, haijalishi ni mara ngapi umesema na mimi, haijalishi, lakini ninachojua wewe nitaambatana na wewe kama siku ya kwanza ambapo ulinitupia vazi lako, nikaacha ng'ombe, nikaacha vyote, nikaambatana na wewe, sikujali familia yangu tena.
Amen. Hallelujah.
Ndivyo ambavyo sitakuacha, nitatembea na wewe.
Yeah. Yeah.
Mungu wako atakuwa Mungu wangu, sitakuacha, nitatembea na wewe.
Hallelujah. Amen. Yeah. Amen.
Manabii wanamwambia tena, unajua kwamba bwana wako atatwaliwa leo? Elisha akasema najua, nyamazeni. Kuna wakati lazima unyamazishe wanaokusumbua akili yako, wanyamazishe.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ifike mahali mwambie adui yako, nyamaza, najua ninachokifanya.
Amina kubwa. Amen.
Naenda madhabahuni, najua ninachofanya.
Amina.
Namjua Mungu niliye naye, najua Mungu niliyempata, najua alionitendea.
Ah.
Haijalishi mnachozungumza, nitatembea kwa miguu, nitafika.
Yes, Lord.
Haijalishi.
Amen.
Wakati mwingine mjitese, chukua hatua, fanya sadaka yako, tembea kutoka unakokaa, njoo madhabahuni, hata kama una sadaka. Mwambie Bwana wakati unatembea, natembea kwa sababu nimejua nimekupata. Najua taa ya miguu yangu ni nuru yako na ni neno lako.
Amen.
Sitakuacha, niongoze. Haleluya.
Amen.
Utashangaa. Yaani wewe unaimba tu, najua njiani safari ni ndefu, lakini niongoze Bwana, nishike kwa mkono wako, niongoze.
Amen.
Utamwona Bwana. Wakati unatembea utashangaa, hata gari litaweza kusimama litakuleta.
Amen.
Mungu wetu anaweza.
Amina.
Elisha akasema najua.
Mstari wake wa 7. Basi watu 50
Basi watu 50 wakaongezeka,
wa wale wana wa manabii
ambao ni wana wa manabii,
wakaenda wakasimama
wakaenda wakasimama kuwakabili kwa mbali.
kuwakabili kwa mbali, na hao wawili
Hawakuwa karibu, walisimama mbali. Kuna watu wanakufuatilia, hawachoki, na wewe usichoke.
Amen.
Wewe endelea kukomaa, waambie tu ninajua.
Amina kubwa. Amen. Na hao wawili wakasimama karibu na Jordan.
Wana wa manabii wamesimama mbali, wanawaangalia Elisha na Eliya walipokaa wanaelekea Yordani. Wao wanawaangalia, maana wanajua kitakachotokea, na nia yao haikuwa nzuri, kwa sababu walitaka wamdhoofishe Elisha ili maono yake, ili kusudi la Mungu kwenye maisha yake, ili Mungu aliye naye asionekane. Wakataka kumkatisha tamaa. Leo kuna watu wamepakwa mafuta Jumapili. Hao ni watu ambao hawakukubali kukatishwa tamaa.
Amen.
Walikaa mpaka saa 1 wakati mwingine, walikaa mpaka saa 3 wakati mwingine.
Amen. Yes.
Yote hii wakitafuta huyu Mungu anapatikanaje? Mungu hapatikani kwenye glasi ya maji ya kunywa.
Amen. Kabisa.
Mungu anatafutwa, na anatafutwa kwa bidii kupitia neno lake.
Amen. Amen. Amina kubwa sana.
Huwezi kumwona Mungu kawaida. Lazima utafute Mungu ukiwa katika roho.
Yes.
Kuna neema.
Amen.
Haleluya. Walijikataa, walijikana, wakatembea, wakakaa hapa mpaka saa 3. Ibada imeisha, wengine wameshaondoka, wamekula chakula. Kuna watu walishinda njaa hapa, lakini Bwana ameonekana na leo amevishwa mataji.
Yes.
Ndio maana Elisha alitambua, akawaambia, najua mpo huko mmekaa, mmetulia, mnaniona na mtaniona.
Amen. Amen.
Wakakaa kule wanaoangalia Elisha na Eliya. Nini kilitokea?
Amen.
Eliya akalitwaa vazi lake la juu,
Eliya akalitwaa lile vazi lake la juu, akalikunja, akayapiga yale maji,
akalikunja, akayapiga maji, yakagawanyika huku na huku.
Yale maji yakagawanyika.
Haleluya.
Sikiliza, haikuwa nguvu ya kawaida Vazi la Eliya lilifanya mambo makuu sana, ikiwemo lile lile vazi alipokuwa akipita likamwangukia Elisha.
Kabisa.
Elisha akaacha vyote akaambatana na Eliya. Ndivyo hilo hilo vazi leo linapiga maji, maji yanagawanyika.
Amen.
Lazima tumtazame Kristo. Hata kwa Yesu vazi lake liliponya yule mama aliyotokwa damu miaka 12. Hata Petro wakati anapita, Paulo wakati anapita, waliweka nguo zao. Yeye wakati akipita, kivuli tu kiliponya. Hata nguo zao, hata nguo yake, hata njifu yake, walipotupiwa tu, muujiza ulitokea.
Thank you Jesus.
Haleluya.
Amen.
Kuna neema.
Amina kubwa.
Eliya akayapiga maji. Ile Yordan ikagawanyika.
Yes. Na hao wawili wakavuka pakavu.
Hao wawili wakavuka pakavu. Kuna wakati uhitaji mtu wa tatu. Kuna wakati kaa, tulia kwa Baba, sikiliza peke yake anasema nini.
Yes.
Ukitafuta mwingine watatu wa kukutabiria ndoto zako, utaumia. Utalishwa vitu mpaka utashangaa. Utaelezwa mambo mpaka utashangaa. Utalishwa kila kitu lakini hautaona. Unahitaji mtu mmoja tu. Wakavuka wawili. Manabii wamekaa ng'ambo. Kusudi la Mungu ni wewe.
Amina.
Sio mwingine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Walikuwepo manabii, walijua nguvu ya Eliya, lakini walishindwa kumsogelea. Ila Elisha alisubutu kumsogelea kwa sababu alijua alichonacho Eliya naweza kukipokea hata mimi.
Amen.
Kwa hiyo akaambatana naye, wakavuka pakavu.
Haleluya. Hata ikawa walipokwisha kuvuka,
Hata ikawa walipokwisha kuvuka Yordan, sio katikati ya Yordan, walipokwisha kuvuka Yordan kabisa.
Yes. Eliya akamwambia Elisha,
Eliya akamwambia Elisha,
omba kwangu lolote utakalo,
omba kwangu lolote unalolitaka, ili nikutendee, Kabla sijaondolewa kwako.
nikutendee, kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema,
Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako Na iwe juu yangu.
na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu.
Sikiliza, Elisha alijua nini Eliya alichonacho. Alimuona akifanya mambo makuu. Alimuona hata akifanya vitu ambavyo kwa akili za kibinadamu haziwezekani.
Kabisa.
Akajua huyu ni mtumishi wa Mungu. Akasema, naomba angalau sehemu maradufu ya roho yako iwe ndani yangu, iwe juu yangu, ikae na mimi, nitembee nayo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Huyo ni mtu aliyejua kuambatana. Alijua.
Yes.
Alijua kutembea na mtu sahihi wa maisha yake. Alijua. Alijua huyu anaweza kunifikisha mahali ambapo Mungu amesema nitafuteni kwa bidii mtaniona.
Amen.
Alijua, maana alimuona.
Amen.
Alimuona Mungu wa Eliya. Alimuona akifanya makuu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Leo sisi tunaweza kurubunika na kitu kidogo tu kwa kutokujua. Naomba Mungu atupe kujua.
Amina kubwa.
Akasema najua. Kwa sababu najua. Na najua kweli leo utatwaliwa.
Yes.
Naomba tu unipe sehemu maradufu ya roho yako.
Amen.
Maana ukinipa yote naona kila kitu nitakuwa tu nakiona tu cheupe. Wacha tu nibakize hiyo kidogo. Haleluya.
Amen. Akasema, Eliya akamjibu akasema,
Eliya akamjibu Elisha akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona tu nikiondolewa kwako, utalipata.
umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako, utalipata.
Haleluya.
Amen.
Eliya akawa na ujasiri, akamwambia kwa sababu umependa, kwa sababu umenitunza, kwa sababu umeniona nikifanya makuu, ukiniona tu umelipata.
Yeah. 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 Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Ehe.
Akasema, utakaponiona nimeondolewa kwako utalipata. La hukuniona
Lakini usiponiona hutalipata ng'o.
hulipati. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele
Ikawa walipokuwa wanaendelea mbele, huku wanapiga stori zao, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, ikawatenga wale wawili, na yeye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli.
na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Naye Elisha akaona, akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake, asimuone tena kabisa.
Na Elisha akaona, akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake, asimuone tena.
Akashika mavazi yake mwenyewe, akayararua vipande viwili, kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani, akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana wa kubwa, Mungu wa Eliya?
Akashika yale mavazi yake, akayararua vipande viwili, kisha akaokota vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani, akachukua lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya?
Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huko na huku, Elisha akavuka.
Alipoyapiga yale maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka.
Na hao wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakimkabili, walipomwona walisema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha.
Na hao wana wa manabii waliokuwapo Yeriko wakimkabili, walipomuona roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha.
Haleluya, haleluya.
Usifikiri watu hawaoni, watu wanaona. Wakati Eliya ameondolewa, lile vazi lake lilipoanguka chini, ndipo Elisha akalichukua lile vazi, akalizongorota, akayapiga tena yale maji, maji yakagawanyika.
Rikayaba.
Hayakugawanyika tu, alimuita Mungu akasema, e Mungu, uko wapi Mungu wa Eliya? Ndipo alipoyapiga yale maji, maji yakagawanyika, manto ikaanza kuonekana, utukufu ukaanza kuonekana, heshima ya Elisha ikaanza kuonekana, ile kitu alichokitaka Elisha kikaanza kudhihirika.
Thank you, Jesus. Rikayaba. Naikabo. Yakatarabosa. Yeah.
Manabii hawakuondoka, wakamsubiri Elisha ng'ambo, wakatazama, wakamuona Elisha akiwa peke yake, lakini walipomwangalia wakajua roho ya Elisha, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha.
Yeah.
Wakamwangalia zaidi, wakaanza kumsogelea, wakasujudu hata nchi.
Yeah. Yeah.
Naomba Mungu wa Joakimu akutane na maisha yako, akutane na hitaji lako.
Amen.
Bwana akuponye. Nguvu ya Kristo iwe pamoja na wewe.
Amen.
Neema iliyo neema kuu iambatane na maisha yako.
Rikayaba.
Atakapokugusa tu, ile nguvu ya Mungu iliyo ndani yake itoke ikutane na wewe, iondoe tatizo lako, iondoe msiba wako, iondoe roho ya mauti kwako, na Mungu aonekane.
Yeketebo. Raika. Yeah. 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 Yeah.
Hata utakapotoka mahali hapa, ona anatembea, anatembea kama Joakimu.
Yeah. Amen.
Mbona anavovaa, anavaa kama Joakimu, kwa sababu umekubali kuipokea ile neema iliyo ndani yake na ule mwachilio wake ukaukubali.
Yeah. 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 Amen. Yeah.
Lazima Mungu aonekane, lazima Mungu ajitukuze, lazima Bwana ajitwalie utukufu.
Amen. Amen.
Kwa kuwa umependa sana, kwa kuwa umekaza sana, lazima neema iwe juu yako.
Amen. Yeah.
Na ndio maana wakati mwingine hata Elisha, maandiko tu yamenyamaza, yaelekea hata kuongea kwake.
Yeah. Yeah.
Elisha aliongea kama Eliya.
Yeah.
Ndio maana walitambua ya kwamba roho ya Eliya iko ndani ya Elisha, wakasujudu hata nchi.
Yeah. Amen. Amen. Hallelujah.
Manabii waliomzomea, manabii waliomsema, manabii waliomsimanga, watu wa pembeni wakaangalia, wakasema huyu ndiye Mungu, tunataka tuambatane na wewe, lakini tunao watu hapa manabii zaidi ya 50, tunataka wawe na wewe, ila kwa kitu kimoja tu, tunaomba waende wakamtafute Eliya.
Ah. Man. Yeah. Ah. Ah. Yeah. Yes. Yes.
Yamkini ameenda mahali, wakati upepo umemchukua, kuna mahali ameangukia.
Ah. Ah.
Waliua maono ya Elisha, lakini Elisha aliyaona kwa sababu roho ya Eliya ilikuwa juu yake.
Ah. Yeah.
Akasema hapana, hamna haja ya kumtafuta, maana niliona akiwa anaelekea na kile alichoniambia nimekipokea, hamna haja ya kwenda.
Ah. Amen. Yeah. Amen. Yeah. Hallelujah.
Walipomlazimisha kwa sababu ya aibu, akasema nendeni.
Yeah. Ah.
Wakazunguka zunguka siku tatu hawajamuona.
Ah. I said. Eh. Hallelujah.
Waliporudi wakashangaa, wakasema hatukumuona.
Ah. Yeah.
Na yeye akawaambia, niliwaambia msiende, maana sasa najua kuna nguvu ya ajabu inatembea na mimi.
Eh. Yeah. Yeah. Hallelujah. Hallelujah.
Ndio Bwana akaanza kutenda.
Yeah.
Wakati Elisha anaendelea, ghafla anapita kwenye kijiji, watu wa mji wakamfuata, wakasema tunajua una kitu cha ziada, lakini huu mji wetu ni mji ambao maji yake hayatoki, yanakuwa ni mapooza.
Eh. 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 Hallelujah. Yes. Eh. Ah. Ah.
Tukinywa tu matumbo yetu yanakuwa tasa, tukifanya kazi, kazi haziendi, ofisi zimekufa, maisha yamekuwa hakuna kitu.
Ah. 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 I say,
Ndipo Elisha akasema hamna haja ya kulalamika sana, tii sauti yangu tu, hapo ndipo mtamwona Bwana.
Amen. Vikaya baba baba baba.
Akawaagiza, wakamsikiliza sauti yake, wakasema fanya hivi, chukueni chombo kipya, tia chumvi ndani yake, alafu mniletee. Walipomletea, Elisha akachukua hatua, akaenda mpaka kwenye lile duka, akaenda mpaka kule sokoni, akaenda mpaka kwenye biashara yako, akaenda kwenye ile kampuni, akasema leo.
Ah. Yeah. Hallelujah. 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 Yeah.
Akachukua ile chumvi akaitupa chini, akasema kuanzia leo hakutazama pooza wala hakutakuwa na kufa kufa katika mji huu. Watu wakamwelewa, watu wakasikia, watu wakafunguliwa, nchi ikabarikiwa.
Amen.
Wakipanda wanavuna, wakiuza vinauzika, wakisafiri wanafika.
Thank you, Jesus.
Hakuna ajali tena, kwa sababu yuko mtu mkuu wa Mungu atakachotamka chochote.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Tatizo ni kutii tu.
Amen.
Huyo ndio mchawi pekee.
Amina kubwa sana.
Haleluya.
Amen.
Wakati, haleluya, maisha yakabadilika. Kuna wakati unaweza ukawa na baba ukamuona wa kawaida, sio wa kawaida. Hacha kumzoea, hacha kuchekacheka naye vibaya, usicheke ovyo mbele yake, muheshimu, heshimu mafuta yake.
Yes, Lord. Yes. Yes, Lord.
Hapo utamuona Mungu akikutendea mambo makuu.
Yes. Amen.
Hata kama anakupigia simu kila saa, pokea ile simu kwa nidhamu, utashangaa hiyo siku itakuwa ya mabadiliko.
Yes. Amen. Amen.
Hauwezi kujibiwa vitu vya ajabu ajabu. Haleluya. Hayo ndio mafuta tunayoyataka. Tunatamani watu watakaosema mimi najua niko pale Jesus Power kwa sababu. Haleluya. Sihitaji kuwasikiliza, najua. Mkitaka twendeni mkamwone Mungu aliyetenda mambo makuu. Haleluya. Kuna wakati watu wanaweza kukuzimanga, watu wanaweza kukuona hawakuelewi elewi, wewe usiwaangalie hao. Haleluya, haleluya. Nimalize Samuel wa kwanza 17:28.
Yes. Mstari wa 17. Sura ya 17 Samueli wa kwanza. Mstari wa 28.
28.
Naye Eliabu mkubwa wake Alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi. Akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Mimi najua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Naye Daudi akamjibu, je, mimi nimekosa nini sasa?
Haleluya.
Amen.
Tunamuona huyu Daudi wakati baba yake amemwambia hawapelekee ndugu zake chakula. Yeye ameenda kupeleka chakula. Lakini alipofika pale akakuta mambo yamebadilika. Akamwachia yule mlinda vitu vya wale askari. Akawafata ndugu zake, akawaelekeza chakula kilipo na salamu za baba yao akawapa. Wakati anataka kuondoka tu, ghafla anasikia mtu amesimama anatukana jeshi la Mungu aliye hai, ambaye alikuwa ni Goliati. Daudi aliposikia, ghafla hali yake ikabadilika. Akashangaa kwamba hichi kitu ni kitu gani? Mbona huyu mtu anawasimanga ndugu zangu? Ikabidi atafiti katika lile kundi, ni nini kinaendelea. Wale watu akamwambia, huna habari, kuna mtu anaitwa Goliati ametunyanyasa siku nyingi, siku sasa zinakaribia 40. Asubuhi anakuja na jioni anakuja, anataka mtu akupigana naye, na huyu mtu afai. Haleluya. Daudi akauliza, je, mtu akimweza huyu Goliati kwanza anapewa nini? Haleluya. Yaani lazima uwe na sababu. Ndio maana Mungu mwenyewe ametuahidi, ukikubali kutii utakula mema ya nchi, usipokubali utabaki ulivyo. Mungu mwenyewe akasema, duniani mkikaa kwa amani na furaha, mioyo yenu ikiwa na raha, anasema ufalme wa mbinguni ni wa kwenu. Kwa hiyo sisi tunayo ahadi kwamba hapa duniani tupo tu tunapita, lakini mbinguni tuna sehemu tumeandaliwa. Hiyo sehemu ni ya raha tu. Kwa hiyo tuna uhakika. Ndivyo Daudi alivyouliza uliza, akasema atafanyiwa nini? Kwanza akasikia kwanza tu neno lilomfurahisha, najua Daudi, ni kwamba atamuoa bintiye mfalme. Haleluya.
Amen.
Alafu familia yake itakaa kwa raha na amani, hawatakuwa watumwa tena. Yaani wao, yani visa iko wazi, yani maisha ya familia yake imetoka, hiyo inaitwa. Akasema ndio hivyo. Ndugu yake alipomsikia, wivu ukamwingia, akaanza kumuuliza, hivi wewe wale kondoo wachache wa baba yetu umemwachia nani? Na kijua kiburi chako wewe Merisiana, lile duka umelifunga, umefunga kwa nini? Najua tu huna lolote huko unachokipata. Wewe unachotakiwa kujibu, unajibu kile unachokijua unachokipata hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndipo Daudi akamshangaa ndugu yake, akamwambiaje?
Daudi, naye Daudi akamjibu.
Daudi akamjibu Eliabu kaka yake, je,
Je, mimi nimekosa nini sasa?
mimi nimekosea wapi?
Je, si neno kubwa hilo?
Je, si neno kubwa hilo?
Naye akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine,
Akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine,
akasema naye jinsi ile ile,
akasema naye maneno yale yale, na watu wakamjibu jinsi ile ile kama ya kwanza.
na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama ya kwanza. Na maneno hayo aliyoyasema Daudi
Yale maneno aliyoyasema Daudi yaliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, na yeye akatuma mtu kwenda kumuita.
yaliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumwita. Daudi akamwambia Sauli,
Daudi akamwambia Sauli, sikia, unajua nini kuhusu Mungu wako wewe? Unaweza kutetea nini familia yako? Unao ujasiri gani? Tuko hapa Bwana ametupa ujasiri.
Amen.
Ndio maana tunaweza kutamka maneno haya.
Asante.
Natamani ningekuwa na sauti ya kukaza, yaani ili uelewe kwamba ninakaza. Haleluya.
Amen.
Hii sauti zingine Bwana hata usingizi mnaupata tu. Mungu atusaidie.
Amen.
Lakini najua aliyenituma.
Amen.
Najua Mungu hakunileta kwa bahati mbaya.
Oh.
Najua nimesimama hapa kuna kitu Mungu atafanya kwako.
Amen.
Najua ndio maana nimeamua kumtumikia Mungu.
Amen.
Najua kuna hazina yangu.
Amen.
Najua na sitaacha.
Yes.
Haijalishi, nitapambana mpaka kieleweke na kitaeleweka.
Amen. Amina kubwa. Amen.
Najua. Haleluya.
Amen.
Lazima uwe unajua nini mpango wa Mungu kwako.
Amen.
Wakati mwingine tunakuwa tuna hasira, lakini unajua.
Amen.
Unajidai unazira, umzirii mtu, unamziria Mungu.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Ehe.
Daudi akamwambia Sauli.
Daudi akapelekwa mbele ya Sauli, mfalme wa nchi. Daudi kakijana tu kalichokuwa kanaeleza eleza, kamefika pale, anaanza kumsikiliza Sauli. Ehe.
Akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu.
Ehe. Sikiliza, Daudi akajua kusudi la Mungu alilomuitia, akasema asizimie mtu moyo, mtu yoyote.
Yeah.
Mimi hapa nitakwenda kupigana na huyu Mfilisti asiyetahiriwa.
Amen.
Haijalishi yukoje, lakini ninajua Mungu aliyeniita, ninajua mafuta nilionayo, ninajua.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina kubwa.
Mimi nitakwenda.
Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu.
Asizimie moyo mtu yoyote kwa ajili ya huyu.
Mimi mtumishi wako
Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu.
nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi,
Sauli akamwambia Daudi,
huwezi wewe.
huwezi. Wangapi wamekuvunja moyo? Wangapi wamekukatisha tamaa?
Say.
Usipojua kusudi la Mungu utakufa.
Kabisa.
Usipojua Mungu anatenda, utakunywa hivyo vidonge maisha yako yote. Usipojua Mungu ya kwamba anaweza, hakuna chochote kinachoshindikana kwa Mungu. Yote yanawezekana.
Amen.
Daudi akamwambia Sauli asizimie moyo. Na wewe unatakiwa usimame kama mama, kama baba kwenye familia yako. Kataa mashambulizi yanayorushwa kwako. Kataa hivyo vita kwenye biashara. Kataa kwa sababu umejua. Simama imara.
Amen.
Mungu anaweza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akasema asizimie mtu moyo, mimi nitakwenda. Sauli akamkatisha tamaa. Akamwambia wewe, sikiliza nini?
Wewe huwezi kumwendea Mfilisti huyu upigane naye,
Huwezi kumwendea huyu Mfilisti,
maana wewe u kijana tu,
maana wewe ni kijana tu, na huyu
na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake.
ndio watu wanakuambia utahangaika makanisa yote, nakwambia hata ile unaloenda tutaona kwamba huu ugonjwa hata madaktari hata ulimwengu mzima umepiga muhuri kwamba huu ugonjwa hauwezekani. Na kuambia kwa Mungu inawezekana. Haijalishi wamesema utakufa, kwa Mungu inawezekana kuwa hai tena.
Yeah. Amen.
Kwa Mungu inawezekana.
Amen.
Wamekuita maskini, kwa Mungu siku moja unaweza lugha ikabadilika kwa watu, ukashangaa ukitembea unaitwa tajiri, unaitwa mbarikiwa.
Amen. Amen. Thank you, Jesus.
Angalieni anapita PDG huyo, mwangalieni jamani.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina kubwa.
Kwa Mungu inawezekana.
Yeah.
Anamwambia huyu ni mtu wa vita siku nyingi, usiogope maneno ya watu, waambie najua.
Amen.
Hili neno liwe kwako.
Yes.
Waambie najua kwa ujasiri. Nyamazeni, mtaniona.
Amen.
Subirini kuzika, nitawazika ninyi. Mimi nitakuwa hai, sitakufa kabisa, bali nitaishi na nitasimulia matendo makuu ya Bwana.
Amen. Amen.
Nitasimama kwenye madhabahu nikisema Yesu anaweza.
Amen.
Kwenye ukoo wetu ni maskini sana, lakini mimi sio maskini.
Amen.
Nimekuja kuvunja rekodi ya ukoo ya kwamba tangu leo ukoo wetu hautakuwa maskini.
Amen. Yes. Amen.
Tangu leo tutajenga, tutaishi.
Yes. Amina.
Tangu leo tutaendesha magari, hayatapata ajali.
Yes. Amen.
Tangu leo unatangaza matendo makuu ya Bwana.
Amina. Yeah. Thank you, Jesus.
Disemba hii watu wanaenda kuchinja na kutambika, wewe unakwenda kutangaza wema wa Bwana.
Amen.
Unawaambia jamani, hivi vitu havifai, nimempata, nimemjua.
Bisa. Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku hizi najitahidi nisiimbe. Maana ulikuwa unakuja.
Amen.
Daudi.
Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake.
Haleluya. Daudi akatangaza neema. Akasema mimi mtumishi wako nilikuwa nikichunga mifugo ya wazazi wangu.
Na alipokuwa akija simba au dubu,
Alipokuja simba au dubu, akamkamata mwanakondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya,
akamkamata mwanakondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamua.
akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Hey. Sijasikia makofi ya
Amen.
Ifike wakati mwambie huyo jirani kwamba unavyoniona hivi, nilichokisikia kwenye redio, hujui kwa nini usingizi ulinikosa. Sijui ni kwa nini nilitamani asubuhi kukucha niwahi ibada. Hujui nilichosikia ndani yangu. Na nilipofika pale nilimuona Mungu.
Amen.
Unaeleza kile ulikiona.
Yes.
Alafu katikati ya maneno yale ndipo Mungu anapojitukuza. Daudi alipotamka tu, nguvu za Bwana zikaja juu yake.
Amen.
Akasema, sikiliza Sauli, wewe ni mfalme uliokalia kiti, lakini tuko huku watoto wako, mimi mtumwa wako, wakati nikichunga mifugo, alipokuja dubu, alipokuja simba, nilimshika, nikamnyang'anya mwanambuzi, kisha nikamshika ndevu zake na nikamuua.
Yeah. Amen. Yeah.
Mimi mtumishi wako niliua dubu, mimi mtumishi wako niliua simba.
Amen. Amen. Yeah. Amina kubwa.
Mimi. Haleluya.
Amen. Mstari wa 36. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti
Na huyu sasa Mfilisti, tena huyo sio simba wala dubu, ila huyu Mfilisti asiyetahiriwa
asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja. Ndiyo. Ndiyo. Atakuwa kama mmoja wao.
atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana.
Yes. Kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu.
Mungu anapenda sifa.
Woo! Ah!
Mungu aliposikia sifa zake zimetajwa, akasema na huyu Mfilisti atakuwa mmoja wao kama hao niliowaua.
Yeah! Ah! Yeah!
Tena huyu Mfilisti anayewatukana majeshi ya Mungu aliyo hai, huyu tena nitamuua kimya kimya, wala sitatumia silaha kubwa, wala hataona nitakachomuua nacho, nitakachokwenda nacho ndiyo atajua ya kwamba yuko Mungu anayetawala mbingu, yuko Mungu anayetawala ardhi, yuko Mungu anayeona, Mungu anayeangalia watumishi wake.
Ah! Ah! Amen. Yes. Yes. Ah! Amen. Amina. Amen. Yeah. Yeah.
Daudi hakusita, akasema mimi nitakwenda.
Yeah.
Wewe unachotakiwa kufanya ni kuniamini mimi tu.
Thank you, Jesus.
Haijalishi kanisani wako wangapi, mimi nitabeba spika, mimi nitakwenda Kariakoo, mimi nitahubiri Injili, nitawaleta watu kanisani.
Amen.
Haijalishi wamejipanga, haijalishi wataninyima spika, lakini ninao spika ya mdomo wangu, nitashuhudia nyumba kwa nyumba.
Amen. Yeah.
Ndiyo huduma niliyoitiwa, nitawaleta kwa Yesu.
Amen. Thank you, Jesus.
Daudi akasema asizimie mtu moyo, huyu Aliyetahiriwa, huyo anayetukana majeshi ya Mungu, huyo atakuwa kama mmoja wa yule dubu na yule simba.
Amen. Ah. Ah. Amen. Amen.
Mimi nitakwenda.
Thank you.
Mungu anapenda watu jasiri. Mungu anaangalia ni nani aliye tayari nimtumie. Ukiwa na utayari, Mungu anafanya.
Amen. Amen.
Haijalishi wewe ni kiwete, lakini ukimhubiri Kristo, Mungu anaonekana hapo.
Yeah. Amen.
Tuliona baba yetu akiletwa wakati ameshikwa huku na huku, lakini nguvu za Mungu alipofika kwenye madhabahu, Mungu alionekana kwa sababu ya ujasiri.
Ah. Yeah. Yeah. Amina kubwa. Yeah.
Akasema nitasimama, bora nifie kwenye madhabahu, sitamkufuru Mungu, sitasikiliza wachawi, sitakunywa dawa za kienyeji.
Amen. Yeah. Yeah. Ah.
Akasema Mungu ninayemtumikia ataniinua hapo.
Rikayabaseke.
Na sisi tukashikamana naye, tukarima shanta rabo saka rika saka rabo sika.
Rikayabasa. Amen. Amen.
Ugonjwa ule ule ulikuwa unaua watu, lakini haukumuua baba yetu, kwa sababu alijua namna ya kutufundisha kwenye maombi.
Ah. Yeah. Yeah. Yeah.
Tulishikamana naye, tulimuona siku moja akiwa anatembea, anakuja kwenye madhabahu akiwa anaimba, akiwa anaruka, akiwa anashangilia matendo makuu ya Kristo.
Thank you, Jesus. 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 Thank you, Jesus.
Naomba Mungu akupe na wewe ile neema ya madhabahu iwe pamoja na wewe, chochote ulichopitia, iwe ni hali ngumu, Bwana akutane na hitaji lako.
Hallelujah. Amen. Amina. Yes. Yes. Amen.
Mungu akuone. Mungu aliyemtokea baba yetu aliye paralyze, watu walikuwa wakifa, lakini yeye ni mzima.
Amina. Yeah. Ah. Eh. Yeah.
Aliwaacha wengine kwenye wheelchair, lakini yeye alitembea kwa sababu alijua,
Amen. Amen.
akasema ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Yesu peke yake.
Amen. Hallelujah. Ah. Yes, amen.
Ndipo Daudi akaambiwa na Sauli, wacha nikuvike mavazi, maana huyu mtu mwezi akikupiga panga moja tu umekwisha.
Amen. Yes. Ah. Eh, eh,
Sauli akamvika Daudi.
eh.
Daudi akasema, mimi siwezi, hivi vitu sikuvizoea.
Yes.
Haina haja ya kuhubiri watu, hata kwa pesa zako utahubiri pamoja na sisi.
Man. Yes. Yes.
Haina haja ya kusimama madhabahuni, hata kwa kushuhudia, bado wewe ni mtumishi.
Yes. Yes. Amen.
Ndipo Daudi akasema, Bwana, haya mavazi hayanifai.
Eh. Eh. Eh.
Akavua yale mavazi, akaamua kuchukua kifuko chake, tena kifuko cha uchungaji, akaenda kwenye kando ya mto, akatazama pale mtoni, akachukua mawe matano laini, akaweka kwenye kifuko chake, akaanza kuondoka.
Yeah. Yeah. Ndio. Hallelujah. Yes. Eh. Eh. Yes.
Wakati Goliati amesimama kwa mbali, anakaona ka kijana, akadharau yule kijana.
Eh. Eh. Eh.
Kama ambavyo umetumwa na Bwana, wanakudharau, lakini Mungu uliye naye ni Mungu mkuu sana.
Ah.
Haijalishi umri, haijalishi ukoje, haijalishi urefu wako, haijalishi hali yako, lakini Bwana akikutuma, unachotakiwa kufanya ni kutii tu.
Amen.
Daudi akatazamwa na Goliati, akadharaulika.
Yeah.
Hata Sauli alidharau, akasema huyu anauliwa. Lakini yule Mungu aliyembeba Daudi akapambana na Goliati, akatokeza, akasimama pale juu ya kilima, akatazama chini, anamuona Goliati, hata mkuki wake umebebwa na mtu, maana ule mkuki ulikuwa mzito, watu waliubeba ule mkuki, hata ngao yake ilikuwa inatisha.
Ah. Ah.
Kuna wakati ugonjwa ulionao unatisha, lakini Mungu anatisha kama nini.
Thank you, Jesus.
Wewe kubali matendo makuu ya Kristo, utamuona Mungu kwenye hilo kusudi, utamuona Mungu akikutetea, utamshangaa Mungu.
Yeah. Ah. Yeah. Ah. Thank you, Jesus.
Hiyo sukari wanaoita sukari, utashangaa Mungu atakachofanya.
Thank you.
Usiangalie maneno ya watu, usiangalie uzito wa jambo, usiangalie taarifa ya daktari. Hiyo ni taarifa tu, lakini Bwana anasemaje? Anasema nakujua, tena najua hata jina lako umechorwa kwenye kiganja changu.
Yeah. Yeah.
Nakujua jina lako liko mbele zangu, nakujua.
Thank you, Jesus.
Haujajua tu kusimama, lakini Ukisimama kama Daudi, lazima Bwana atakutetea.
Ah. Yeah. Amen.
Biblia inasema mtetezi wangu yu hai.
Amina.
Hakuna kuogopa.
Amina.
Hapa ni kwenda mbele kwa mbele.
Yeah.
Tutakutana huko mbele.
Hallelujah.
Haijalishi Yeriko ipo, haijalishi maji ni mengi, lakini Bwana anayo njia.
Yes.
Bwana atafanya njia.
Amen.
Haijalishi wanakufuata nyumba, lakini Bwana anasema una nini?
Yeah.
Wewe unalo jibu.
Amina.
Jibu ni kwamba ninamjua aliye mwamba, ninamjua aliyenikomboa, ninamjua kusudi la Mungu.
Yes. Yes. Amen.
Ni Yesu peke yake, ni Yesu peke yake.
Yeah.
Yeye ndio mwamba imara, yeye ndio kila kitu kwetu.
Yeah. Yeah.
Yeye anaweza kutushindia hata vita viwaje, lakini yeye atasambaratisha vikosi kwa vikosi, moto ukashuka, utawala, na Bwana ataachilia neema na watabaki macho yao wakikushangaa.
Yeah. Rikayaba. Naika. Reke. Santa. Amen. Amen.
Haleluya.
Yes.
Goliati alishangaa akasema, jamani,
Mm.
haka ka kijana kanakuja kwangu, wewe kijana.
Say.
Akasema, sikiliza, wewe usiyetahiriwa unayeyatukana majeshi ya Mungu aliye hai, leo mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi.
Hallelujah.
Ndipo Daudi alipokimbia. Adui yako hatakiwi kuona silaha yako. Daudi alikimbia mbele ya safari, akatoa jiwe lake, akachukua kombeo, akazungusha huku akikimbia, akatafuta upenyo, akaangalia, akaachia lile jiwe likatembea. Kwa uwezo wa Kristo Yesu unaweza kutupa jiwe kwenye ulimwengu wa roho ukampiga adui yako panapotakiwa na adui yako akafa. Ndipo lile jiwe lilipokwenda moja kwa moja likampiga Goliati kwenye paji la uso. Una nini wewe? Unajua ulicho nacho? Unajua kusudi la Mungu? Mungu yupo.
Amen.
Mungu yupo.
Amen.
Mungu anatenda.
Amen.
Wacha wakutendee. Wewe tulia kimya.
Amen.
Waambie ninajua Mungu niliye naye atanitetea.
Yes. Amen.
Mungu niliye naye atanipigania.
Amen. Thank you, Jesus.
Mungu niliye naye ataniondoa kwenye hii adha.
Thank you. Yes.
Wewe endelea kutenda, usiwaangalie. Daudi akuonyesha silaha. Ndio maana Goliati akashangaa, akabaki anamshangaa, huyu kijana anakuja na kitu gani kipya? Acha majirani wakushangae. Hutakiwi kupiga kelele. Ukiingia ndani kwako we kimya, imba tu, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ninamjua,
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
ninamjua Haleluya, Unamwambia ninamjua mtu mmoja tu, ni Yesu peke yake.
Amen.
Ni Yesu, ni Yesu.
Ni Yesu, ni Yesu, sina jina lingine,
Haleluya. Yaani kwa Yesu ni raha. Alimpiga Goliati kwa jiwe moja.
jina lako Yesu.
Wakashangaa Goliati na nguvu zake na jinsi alivyo, muonekano wa watu waliomuona. Kuna mtu anamuita mtaani kwenu ni mkuu wa wachawi, wewe unaweza kumshughulikia.
Amen kabisa.
Wao wanamuona mkuu wa wachawi, wewe unaona ni mtu tu.
Kabisa kabisa.
Kisimama kwa Yesu, utamuua peke yako.
Amen. Amina kubwa. Amen.
Shughulika, angaika na Yesu peke yake.
Yes. Amina kubwa. Amina, amina.
Ni Yesu,